Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, leo tutatoa baadhi ya maneno ya hikma ya huyu mufakir alim wa Kimisri Azhari, mwalimu wa vigogo vingi katika maulama wa karne ya 20. Alizaliwa huyu bwana miaka 1917 na kufa katika mwaka 1969 na 96. Mwenyezi Mungu amrehemu. Katunga vitabu vingi na mtu mwenye fikra nyingi sana za kuwazindua Waislamu katika maulama waliokuwa wakiheshimiwa sana wakati wa uhai wao. Huyu ana maneno yake ya hikma mengi sana, tutachukua leo baadhi ya hikma zake. Anasema Sheikh Muhammad Ghazali: ثق تماما بأن اليد الممتدة إلى الله لا تعود فارغة أبدا. Anasema ثق تماما بأن اليد الممتدة إلى الله لا تعود فارغة أبدا. Anasema uwe na uhakika, uwe na uhakika ukamilifu kabisa ya kwamba mkono unaoinuliwa juu kwenda kwa Allah, yani yule mwenye kuinua mikono akaomba dua yake, ajue kwamba awe na uhakika kwamba mikono hiyo haitorudi chini mitupu, lazima ajibiwe anachokitaka. Ndipo hapa tunapofahamu maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah na ilhali nyinyi mna yakini kwamba mtapewa mnachokiomba. Hapo tena utakaa mtu unashangaa, mbona mimi nimeomba kitu fulani sijapata? Mwenyezi Mungu amekuchagulia kukupa kitu kilichokuwa bora kuliko ulichokiomba. Kwa mengi mengine huyajui wewe, na akikuchagulia kukuwekea siku hiyo, nimekupa unachokiomba, lakini badala yake nitakupa akhera, basi hilo ni kubwa zaidi. Subhanahu wa Ta'ala anapoombwa mkono warudi mtupu, lianahu arhamur rahimin. Akasema mwenye, amma yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu su, nani basi mwingine anayemjibu yule aliyokuwa na shida na taabu isipokuwa yeye Allah, na anamuondoshea maovu, anamuondoshea shida zake. Naam, yeye Allah. Naam. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, akasema Mola wenu niombeni, anakuhimizeni, ombeni nitakujibuni. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, anapokuuliza mja wangu, kwa hivyo mwambie mimi niko karibu, namjibu pale anaponiomba. Kwa hivyo unaponyosha mkono, thiq tamaman bi anna al-yad al-mumtadda ila Allah la ta'udu farighatan abada, uwe na hakika kwamba mkono ulionyoshwa kwenda kwa Allah, kwa na ule mkono ulioinuka juu ukamwomba Allah haurudi mtupu, atapewa anachokiomba. Basi iwe kwa ikhlas, iwe kwa nia safi, iwe kwamba mtu anakula halali, sababu zote na shuruti za kutakabaliwa dua zitimie kwanza. Na bila shaka kwa kauli kama hii tunasema Allahumma ya basit al-yadaini bil atiya ya man idha rufi'a ilayhi akufu al-abdi kafah. Naam, naam. Ya basit al-yadaini bil atiya, Mwenyezi Mungu mkono wake ameikunjua kwa kutoa na kuwapa watu. Ataan wifaqa, ataa kipawa anachokitoa Allah ni kingi sana, kinachokwenda sawa sawa sambamba na rehema zake na utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo moja katika maneno ya hikma aliyotufundisha Muhammad Ghazali. Kauli nyingine inasema, anasema Sheikh Muhammad Ghazali rahmatullah alayh, Allah yarhamu, Allah ighfir lahu warhamhu, anasema awwalu fikratin yajibu an takhtura fi balika sabahan hamdullah wa shukruhu ala ni'amihi. Awwalu fikra yajibu an takhturu fi balika sabahan hamdullahi wa shukruhu ala ni'amihi.
Na maana maneno haya anasema Muhammad Ghazali rahmatullah alayhi kwamba fikra ya mwanzo baada ya kuamka tu ambayo inakuwajibikia wewe kwamba ikupitie katika akili yako asubuhi tu unapoamka, kwamba unastahiki wewe una jukumu kwako wewe kumhimidi Allah, kumshukuru Allah. Na ndio kwa maana unapozindukana tu na kufungua macho yako unasema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillah kwamba umefufuka, ulikufa usiku mzima, sasa hivi umekuja umefufuka, umerudi tena duniani, umepewa siku nyingine bado. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha kwamba mtu akishaamka alfajiri na akwenda akatawadha, na kabla hajasali anatizama juu mbinguni na ardhi, anasema, anasoma zile aya za mwisho sura Ali Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Naam, kuumbwa mbingu na ardhi na usiku na mchana ni ayat basi kwa wenye akili, wale wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu wakati wote, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardhi. Ukitafakari katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi utasema nini? Utafika katika kikomo cha kusema kwamba rabbana ma khalaqta hadha batila, hujaumba ovyo ovyo tu vitu hivi, umeviumba kwa upuzi tu, la abadan, subhanaka, umetakasika. Hapo tena unaomba faqina adhaban nar, unamshukuru Mwenyezi Mungu, unamwomba rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimina min ansar, ila akhir dua. Kwa hivyo unapoamka tu asubuhi unamshukuru Mwenyezi Mungu. Unapotizama katika neema za Mwenyezi Mungu zilizokuzunguka lazima inakupasa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kauli ya Sheikh Muhammad Ghazali Allah yarhamu kwamba fikra ya mwanzo inakuwajibikia kwamba ipite katika akili yako asubuhi tu ni hamdullahi wa shukruhu ala ni'amihi, kumhimidi na kumshukuru kwa neema yake. Hapo utakuwa umetekeleza wajibu wako kwa upande wa Mola wako. Halafu pia ana kauli nyingine anasema Muhammad Ghazali anasema thiq tamaman. La, tunakuja kauli nyingine, ibtasimu, anasema ibtasimu fanahnu bifadlillahi naish walaysa bifadli al-akharin. Anasema ibtasimu fanahnu bifadlillahi naishu walaysa bifadli al-akharin. Furahini na mwe mnatabasam. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaishi kwa fadhila za Allah, hatuishi kwa fadhila na yote mwingine asiyekuwa Allah. Ikiwa tunaishi kwa fadhila za Allah, basi lazima tufurahi na tunatabasamu, tujawe katika nafsi zetu furaha, kwa sababu Allah mwingi wa rehma anatutakia tufurahi. Na hikma ya mwisho, Sheikh Muhammad Al-Ghazali anasema la taish ba'idan anillahi wa tatlubu saada. Anasema Muhammad Ghazali rahimahullah, anasema la taish ba'idan anillahi wa tatlubu saada, usije ukawa unaishi mbali na Allah halafu ukataka furaha, ukataka maisha ya furaha, maisha ya kupendeza. La, abadan, usiishi mbali na Allah halafu ukategemea furaha, utateseka, kwa sababu yule mwenye kuishi mbali na Allah hana raha katika maisha yake kabisa. Unapoishi karibu na Allah, bi maana nini? Unamwabudu Allah, unamwogopa, unamcha, unatekeleza maamrisho yake, unajiepusha na makatazo yake, unafanya kila ya kheri aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio maana yake kuishi karibu na Allah. Unamkumbuka daima, unamdhukuru, unasoma Qur'ani, unafanya ibada. Haya yote yanakusudiwa kuishi karibu na Allah. Na mwenye kuishi baidan anillahi, yuko mbali na Allah, yeye yuko katika dunia tu na matamanio ya nafsi yake, yuko mbali na ibada, Fardhi zake hatekelezi, sunna hatekelezi, maamrisho kufanya mema hatekelezi, yumo katika kufanya uovu na kutosheleza na kushibisha matamanio ya nafsi yake. Huyu mtu starehe za udanganyifu ndo anazipata mbele yake, lakini anaishi maisha magumu sana. Na hayo utaona watu wanaoishi sio maisha ya Kiislamu huko nje uzunguni, utaona namna gani wanavyoteseka. Mwisho ingia kwenye ulevi na kwenye vinywaji vibaya hivi na kwenye unga na nini nini, kuondoa fikra. Fikra nzuri za utulivu wa moyo na nafsi ikatulia ni katika kumwabudu Mola wako. Mola ndio anayekutuliza. Naam, bila shaka, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, anapotajwa Allah nyoyo zao zinashtuka. Hao ndio waumini. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, anaposomewa aya zake mumin, zadatuhum imana, zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun, imani inawazidi, imani inawazidi na anatawakkal kwa Allah. Kwa hivyo haya maneno ya hikma tuyafikirie sana ili tupate kuzidisha imani zetu inshallah. Hadha wallahu aalam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.